Sasa anasema kwa mkamilifu yeye ataonyesha kuwa mkamilifu, kwake ajitakasaye atajionyesha kuwa ni nani? Mtakatifu. Na kwa mpotovu yeye atajionyesha kuwa mkaidi. Sasa hili neno mkaidi, Mungu hawi mkaidi, ni neno ambalo limetumika, ni context tu ambayo imetumika kufunua kwamba uwezo wa Mungu wa kufanyeje? Kuhukumu. Maana yake mkaidi, maana yake atafanyeje? Atawahukumu. Na hukumu ya Mungu hainaga reverse. Yaani sasa hivi watu ambao hawamwamini Kristo wengine wamekwisha kuhukumiwa, ila watakapokuja kutupwa kwenye ziwa la moto hakuna tena nini? Hakuna tena rehema. Na nikawafundisha hapa siku moja, nikasema hivi, kwa nini roho haifi? Roho haifi. Hata mapepo, kuna watu utakuta wanasimama wanayateketeza mapepo, wanayaua mapepo. Pepo haliwezi kuuawa. Wengine wameadvance kidogo wanasema huliui pepo ila unaua matendo ya pepo. Lakini umemtaja nani pale? Basi tu tunasema matendo ya kipepo yote tunayaua. Sasa matendo tunayaua? Hapana. Pepo afanyeje? Hafi. Roho haijaumbwa ili ifanyeje? Ife. Ile inaweza kuwa afflicted. Yaani inaweza kateswa. Na ndio maana ukiombea mtu anasema tunaungua, tunaungua. Pale maana yake nini? Unayaafflict, yani unaletea mateso ila huwezi kuyaua. Sasa wewe kama unaweza kaua pepo, Mungu atahukumu saa ngapi? Sababu ili wahukumiwe lazima wawe katika uzima fulani. Si kama mnanielewa? Yaani kama ndio Mungu, yani ndio yani tungetaka hapa tutende dhambi alafu tufe. Hukumu ya Mungu haipo. Tungekuwa tunaogopa moto, sio wale funza, si wewe unaambiwa habari ya funza saizi. Si unaogopa? Sasa uambie ukifa umekufa, hakuna funza, hakuna kuliwa, hakuna moto. Si tutataka wote kutenda dhambi tu. Baada ya hapo tunaondoka zetu. Lakini Biblia inasema nini? Kuna kuungua, kuna funza watatula funza. Sasa ukiona funza anakula, wewe funza tu kwanza. Unajua wale ambao tumesoma huko unafahamu viroboto ndio wanataka funza. Wangapi hapa maisha kuingiwa na funza? Kutoa funza kwenye miili. Msijitie wengine ustaarabu hapa. Wahehe wote nyosha mikono juu. Umeona eh? Wale ni viroboto, anaingia kwenye mwili wako, anakaa, baadaye anabadilika anakuwa funza. Alafu funza akiingia bwana, ukitaka kujua unafunza, usiku utasikia panawasha vizuri, yani unapakunia kwa mbali hivi unasikia raha, yani muwasho fulani hivi. Kumbe pale unambembeleza aendelee kukua. Sasa huyo funza yuko mwilini, lakini anakuletea kero. Baadaye unasema jamani, kama mlete Monica, lete hiyo miguu hapa. Piu. Anatoka piu, akitoka kunakuwa na shimo hivi, sio? Shimo hivi, sio? Alafu ile shimo linafunga baadaye. Lakini akitoka ni funza kabisa, funza kabisa. Yuko kwenye mwili wako. Na kuna wanadamu wengine wanafunza, wanaishi lakini wanafunza ndani ya miili yao. Sasa unaambiwa habari ya funza. Hivi utaacha kufikiria mara mbili kuhusu kuacha dhambi? Unaambiwa kuhusu habari. Kwa hiyo roho it cannot die. Spirit haijaumbwa ili ifanyeje? Ife. Ila ina uwezo kuwa afflicted. Ina uwezo kufanyeje? Wa kuteswa. Sema kuwa afflicted. Yaani kuteswa, yani kuumizwa, yani inaweza. Na ndio maana mapepo yanalalamika kuhusu moto. Sio kama mnanielewa. Sasa kama mapepo yangekuwa yanakufa jamani, toka kipindi cha Yesu mpaka leo, si yangekuwa yamebaki hata 200 hayafiki. Haijaumbwa kufa. Achana na maombi mengine ambayo hayana maarifa. Spirit haijaumbwa ili ife, kwa sababu ili Mungu aihukumu lazima iwe live, lazima iwe na uzima ndani yake. Kwa tutahukumiwa kila mmoja sawa sawa na njia zake. Njia zako wewe ni zipi?